Imani hii aliyoionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu sisi vijana, tunapaswa kumlipa wema, na wema wenyewe tunaotaka hapa ni kurejesha mikopo kwa wakati. Na namshukuru sana mkuu wa kitengo, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii ameeleza vizuri. Mmepewa mikataba na kwenye mikataba hiyo imeeleza namna ya kurejesha mikopo hiyo. Ni mikopo ambayo haina riba. Kwa maana nyingine ni suluhu ya kausha damu ambazo zinatusumbua kwenye maeneo yetu. Tumpigie makofi mengi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa vikundi vyote, tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata, ili kuhakikisha kwamba mikopo tuliyopata tunarejesha kwa mujibu wa ratiba zetu tulizopewa. Kila mmoja kwenye mkataba wake ana mpango wa namna ya urejeshaji wa mikopo. Kama una changamoto kubwa usikae kimya, afisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata yupo, muone ili muweze kuzungumza, kuliko unapotea kabisa halafu wananchi wengine wanakosa fursa ya kupata asilimia 10 ya mapato ya halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kwamba pamoja na mkataba ambao tutasaini nao sisi kama halmashauri na wao, ndani ya kikundi pia lazima wawe na namna ya kuona wanadhibitiana vipi ili kuweza kurejesha mkopo huo. Kwa hiyo niwaombe wananchi, wana vikundi ambao leo mnapewa mikopo, ndani ya kikundi lazima muwekeane utaratibu wa namna gani tutarejesha mikopo hiyo. Viko vikundi vichache ambavyo vimefanya utaratibu huo. Baada ya kuchukua fedha zao, wamekaa wameandikiana mkataba wao ndani ya kikundi, wengine wamesainisha kwa mtendaji wa kijiji, wengine wameenda hatua, wengine wameenda mpaka kwa wanasheria.
Kwa hiyo ninaomba tuwe na discipline nzuri sana ya matumizi ya fedha. Hii ni fedha ya serikali, hii sio fedha kuichezea. Baadaye unapowekwa ndani usio kaanza kulaumu kwamba mimi nimeonewa. Hapana jamani, tuwe na nidhamu, tuzingatie matumizi. Ile mikakati ambayo tumekubaliana kwenye hivi vikundi, ninaomba iende ikatumike kama mlivyoandika kwenye maandiko yenu ya miradi.